Marko sura ya 5.
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Ndiyo. Naam.
Aliposikia habari ya Yesu,
Aliposikia habari za Yesu
alipita katikati ya mkutano
akapita katikati ya makutano, kwa nyuma,
kwa nyuma, akaligusa vazi lake.
Akaligusa vazi lake.
Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu
Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona.
nitapona. Mara chemchemi ya damu yake
Mara chemchemi ya damu yake ikakauka.
ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
Naam. Amina. Ishia hapo babangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu mwanamke, Biblia inatuambia kwamba aliteswa muda wa miaka 12, alizunguka kwenye mikono ya waganga wengi. Hapo wamesema matabibu, wanasema hakupata matokeo. Kwa namna nyingine alisikia habari za waganga lakini hakuziamini. Kwa hiyo alikuwa anazunguka kule kwa waganga, zikaa hazileti matokeo kwa sababu hazina imani ndani yake. Lakini unaambiwa kuna kipindi akasikia habari za Yesu. Alipozisikia habari za Yesu kwamba huyu Yesu ni mponyaji, huyu Yesu hajawahi shindwa na jambo lolote, huyu Yesu hawezi kukuacha jinsi ulivyo, huyu Yesu lazima akupeleke sehemu nyingine. Alipozisikia hizi habari, anasema moyoni mwake imani ilikuja kwa kusikia, kitu cha kwanza. Alipozisikia ndani yake imani ikaleta full package, nikwambie, ikaleta package nzima ya uponyaji. Na ndio maana yule mama hakusema naenda kwa Yesu akaniombea. Kwa sababu ndani yake kulikuwa na package ya imani, akasema nitagusa pini tu. Kwa nini? Kwa sababu imani ina matokeo. Imani inaleta matokeo katika kile kitu ambacho umekiamini. Ukiamini utayaona matokeo. Lakini wewe ukisema ufanye ili uamini, haiwezi kutokea. Kwa kitu ambacho kinatakiwa, amini, alafu ndani ya ile imani utaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani hauipi wewe matokeo, imani inaleta matokeo kwako kwa sababu umeamini. Yule mama alipoamini habari za Kristo ikampa matokeo yale ambayo aliyatarajia. Kuna kitu umetarajia kwenye maisha yako lakini una wasiwasi. Kuna habari za Mungu unafundishwa hapa mara nyingi, lakini ukitoka hapa bado hauamini, labda kwa sababu ya mtumishi aliyefundisha au kwa sababu ya zile habari unazozisikia au kwa namna, hautaona matokeo. Yule mama angekuwa amepata, angekuwa anazifuatilia kwamba habari za huyu mtu anayesema anaponya mwenyewe amezaliwa kwenye hori la ng'ombe, huyu mtu mwenyewe ni maskini, vile vitu vingemuondoa kwenye imani, angejikuta amebaki vile vile. So unapokuwa unachakata, unabaki na mambo mengi kwa ajili ya watu wa Mungu au kwa ajili ya wengine, hautaona matokeo. Lazima upate matokeo kwa kile unachokiamini, lakini kuamini kwamba ndani ya huyu mtoto wa Mungu kuna nguvu ya Mungu ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kitu kimoja. Imani haijalishi uko katika mazingira gani, haijalishi uko katika wakati gani, imani lazima ije na matokeo. Watu wengi walimzonga Yesu, walikuwa wamemzonga zonga Yesu, wengi walimshika Yesu katika ule mkutano, wengi walimshika Yesu, lakini kwa sababu walikuwa hawana imani hawakupata matokeo. Mwanamke mmoja amepita katikati yao, ameenda amemgusa, amepata matokeo. Kwa kumbe unaweza ukawa uko mahali unaona umebanwa, unaona watu wanakuzuia, unaona watu wanakukatisha tamaa, lakini imani yako ikiamini kwamba mimi katika yule nitapata matokeo, utayaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huyu mama inawezekana watu walimzuia wakamwambia, wewe, sisi wenyewe tumemgusa, sisi wenyewe tumemshika, lakini ndani yake alikuwa na package ya imani ambayo ina matokeo. Kuna mtu yawezekana, kwa mfano, umekuja hapa Feel Free Church, ulikuwa unamsikia Masanja, ukasema sijawahi kumuona, nimesikia amefungua kanisa, naenda kanisani kwake ili nimuone. Haujaja na imani ya kwamba ndani ya yule mtu kuna nguvu ya Mungu. Kwa hiyo umekuja hapa, wewe kazi yako ni kumwangalia Masanja, leo ataongea nini, leo atachekesha nini. Na ndio maana matokeo huyaoni kwa sababu hujabeba imani yenye package ya kuamini nguvu ya Mungu ndani ya mtumishi wa Mungu. Ukiamini kilichokuleta hapa ni Mungu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu, utaona matokeo. Ndio maana nimesema kwamba watu walimzunguka Yesu, walitembea naye, lakini mwanamke mmoja tu alifikiria akasema, huyu nimemsikia ni mponyaji, hata kama wamemzonga mzonga, lakini mimi niguse tu pindo nitapona, kwa sababu alijua imani yake ina matokeo. Nisikilize nikwambie, mtoto wa Mungu, Imani haijalishi ni nani amekuongoza, haijalishi ni nani. Kuna mtu huko hapa una muda mrefu. Mimi pastor nimechaguliwa nina mwaka mmoja mahali hapa. Kuna mtu hapa upo unanichakata, yaani unanichakata kwamba huyu mtu amechaguliwa tunamuona. Kwa sababu unanichakata, hata nikikuombea haupati matokeo, kwa sababu unajua huyu ni mdogo, tumemuona juzi. Haujui ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani yangu, haujui kile kitu Mungu ameweka ndani yangu. Sijisemei mimi, lakini kuna watu hapa mnakuja, labda unamwangalia mtumishi, unampima pima, unamwangalia. Achana na kumpima pima mtumishi wa Mungu, angalia kila alichobeba. Na ndio maana mimi nikasema kwamba imani haiji kwa kutizama kwa kawaida. Imani inakuja na package ndani yenye matokeo. Ukikaa hapa ukiwa unatizama watu hautaona matokeo. Ukikaa hapa ukiwa unawachakata watu vile walivyo, vile wanavyoonekana, hautaona matokeo. Kuna mtu uko hapa upo tu, hueleweki, huoni matokeo kwa sababu unachakata watu. Unawapima kwanza watu, unawasoma, unawaleta, unawarudisha, unatafuta na historia zao, unazirudisha nyuma, unazileta, unasema huyu hawezi. Unasahau kwamba yule mwanaume alizaliwa kwenye holi, kuna watu walimuona huyu hafai. Yule mwanaume watu walimuona kwamba huyu ni maskini, amezaliwa na mtengeneza milango, mtengeneza masofa, hawezi kuniponya. Na ndio maana kwa sababu hawakumuelewa waliamua wamuue. Mwana wa Mungu, badilisha mfumo wa imani. Amini kile Mungu ameweka ndani ya watoto wake. Mimi mwenyewe siwezi hata siku moja wewe kukupinga, kwa sababu naamini kuna mbegu ndani yako inabidi ije pia yote kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengi hawapati matokeo ya imani kwa sababu aidha wamesongwa songwa na watu. Kuna watu wamekuja wamesema habari za mtumishi, hauoni matokeo. Mimi niseme siku moja, mara ya kwanza naingia kanisa hili, ndugu yangu shahidi, nikutana na injili ya mtaani, Bishop na dadangu Esther pale alikuwepo. Sisi kuna story tulizisikia za mtumishi wa Mungu, na vile ukimcheki kijana, ukimcheki swaga zake, unaona hamna kitu, anatafuta kweli hela huyo. Lakini siku tulikaa naye pale makumbusho, tulikaa naye pembeni kabisa, akatuelekeza, akaambia naombeni mje tufanye kazi ya Mungu. Na sisi tulisema tunakuja kuimba tu, tuondoke zetu, hatuwezi kutoka. Tuna siku tumekanyaga hapa, ilikuwa Jumapili. Injili iliyopigwa hapa siku ile, sijui kama Bishop amewahi rudia injili kama hiyo. Alihubiri ile injili ambayo hata mimi nikasema ninachokisikia ni kweli. Na nilipotoka hapa, mimi nilikuwa kipindi kile ofisi yangu ilikuwa na msukosuko pale makumbusho. Kwa namna nyingine nilikuwa sina ofisi. Kwa hiyo nilikuwa naenda pale makumbusho kwa sababu nilikuwa na mzigo, kwa hiyo nilikuwa nauza kwa donei zile wateja kwa sababu wananifahamu, akinipigia simu niwapelekee. Kwa hiyo nikawa sina ofisi. Nilisumbuana kidogo na mwenye ofisi. Kwa mzigo ukawa umefungiwa. Nilipotoka hapa kesho yake asubuhi napewa ofisi na mtu mjomba wangu bila chochote. Ananiambia tafuta ofisi lipia. Nilipotoka tu hapa, nimekaa zaidi ya wiki mbili sina ofisi, lakini nimetoka hapa kwa sababu gani? Kile kitu alichofundisha kikabeba imani ndani yangu, alafu kikabeba matokeo. Naenda makumbusho, napata matokeo ya imani ambayo niliamini ndani ya mtumishi wa Mungu. Usiishi maisha ya kuchakata, usiishi maisha ya kupima pima watu. Mungu kumpa uzima mtu anakusudi. Kuna mbegu ipo. Hauwezi kujua hiyo mbegu inataka iingie kwako, izae kwako. Wewe unaipima hiyo mbegu. Imani hauipi wewe matokeo, imani inakupa wewe matokeo. Nirudie tena. Tunasema imani bila matendo imekufa. Sijajua wanamaanisha nini. Lakini mimi nikwambie, imani wewe hauipi matokeo, ila imani inakupa matokeo. Ukiamini utayaona matokeo. Lakini wewe ukisema ufanye ili uamini, haiwezi kutokea. Kitu ambacho kinatakiwa amini, alafu ndani ya ile imani utaona matokeo. Kwa hiyo imani hauipi wewe matokeo, imani inaleta matokeo kwako kwa sababu umeamini. Yule mama alipoamini habari za Kristo ikampa matokeo.
Yale ambayo aliyatarajia. Kuna kitu umetarajia kwenye maisha yako lakini una wasiwasi. Kuna habari za Mungu unafundishwa hapa mara nyingi, lakini ukitoka hapa bado hauamini, labda kwa sababu ya mtumishi aliyefundisha au kwa sababu ya zile habari unazozisikia au kwa namna, hautaona matokeo. Yule mama angekuwa amepata, angekuwa anazifuatilia kwamba habari za huyu mtu anayesema anaponya mwenyewe amezaliwa kwenye hori la ng'ombe, huyu mtu mwenyewe ni maskini, vile vitu vingemuondoa kwenye imani, angejikuta amebaki vile vile. So unapokuwa unachakata, unabaki na mambo mengi kwa ajili ya watu wa Mungu au kwa ajili ya wengine, hautaona matokeo. Lazima upate matokeo kwa kile unachokiamini, lakini kuamini kwamba ndani ya huyu mtoto wa Mungu kuna nguvu ya Mungu ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili utoe matokeo ya imani, lazima ufahamu wa kufahamu vitu vya kibinadamu fungu. Lazima utoke kwenye mfumo wa kuona alafu ndo uamini. Imani ni rohoni. Imani ni matokeo ambayo yanaanza rohoni. Kwa hiyo ili utoe matokeo ya imani, lazima kitu cha kwanza ufunge ufahamu wa mtizamo wa kawaida. Ondoa vile vitu vyote vya kibinadamu. Ondoa mfumo wote ule wa kibinadamu. Alafu amini kile kitu Mungu anakwambia umevuka, amini, acha kuleta kona kona. Kwa lazima kitu cha kwanza ufunge ufahamu wa mwilini, uamini kile Mungu anachokwambia, kwa sababu imani inaanzia kusikia na kusikia kwa neno la Kristo. Neno ni roho. Kwa neno la Kristo linapoingia ndani yako linachakata alafu linaleta matokeo. Mathayo sura ya 4 kuanzia tu mstari wa kwanza hapo. Usije na vipimo vyako kupima huyu ameongea nini hapa, huyu anaongea nini. Lazima ubadilishe mfumo wa matokeo wa imani. Wakati mwingine ni bora upate hasara kwa vitu vya mwilini lakini upate matokeo ya roho. Yaani ni bora muda mwingine kama kuna kitu cha mwilini kina faida lakini kinakutoa rohoni, kinakutoa kwenye kumwamini Kristo, bora upate hasara ya hicho kitu lakini upate matokeo. Shetani hana njia nyingine ya wewe kukutoa kwenye mfumo wa imani. Shetani ana njia moja tu ambayo ndo aliitumia kwa Adamu, na hiyo njia ndo anayoitumia pia kwako. Nikwambie tu mtoto wa Mungu, kukutoa kwenye kumwamini Mungu kuingia kwenye kuamini vitu vya kawaida. Ile njia aliyomdanganyia Adamu ya kwamba kula hiki kitu kinachoonekana utakuwa kama Mungu, ndio hiyo hiyo anakuja kuitumia kwa Yesu hapa. Yesu ametoka na maombi, shetani anajua kabisa huyu jamaa ana njaa. Kwa zamani alikuwa anajua huyu Adam ana njaa ya kuwa kama Mungu kwa zamani vile. Lakini hapa akasema huyu jamaa ana njaa, na kwa sababu anajifanya mwana wa Mungu, ngoja nimwambie abadilishe mkate, abadilishe jiwe liwe mkate ili ale, kwa sababu ana njaa atakubali tu. Unaona njia ya shetani. Kwa hiyo shetani anachokifanya ni kukutoa kwenye ufahamu wa uungu, kukuleta kwenye ufahamu ambao anajua kabisa kitu hiki hachomoki na ana shida nacho. Na wewe unaona ni kweli nina njaa. Ni kweli nina njaa, kwa nini nisifanye? Lakini angalia, Yesu anamwambia mimi siishi kwa ajili ya hii mikate. Ninaishi kwa sababu kuna mwanaume amenipa uzima. Kuna mwanaume amenipa mission, Mungu wangu amenipa mission ya kuwaokoa watoto wa Mungu. Hajanipa mission ya kuja kula mikate. Amenipa mission ya kuokoa mioyo ya watu. Amenipa mission ya kukomboa nafsi zilizopotea. Ukinipa mikate, nitaondoka kwenye mission. Ndio shetani mbinu anayoitumia. Ndio maana mahali pengine nimekwambia bora upate hasara ya kitu ambacho unakiona kina faida, lakini ukabaki kwenye imani yenye matokeo. Imagine Yesu angekubali hapa, wewe usingekuwepo hapa. Kwa sababu tayari mission ya pili ingekuwa imeshakufa. Ukombozi tungeukosa kwa sababu tayari ishatekwa na shetani. Vitu vingapi mtoto wa Mungu wewe vimekuteka, vimekutoa kwenye ufahamu wa Mungu, vikakuingiza kwenye mwili, alafu na wewe ukaingia ukapotea. Mwisho wa siku huoni matokeo. Mtu anajua kabisa huna hela, anakuja anakuambia nataka nikununulie chips lakini tuende home. Anakutoa kwenye ufahamu wa uungu, anakuleta kuamini kwamba chips za siku moja zikupotezea hasara ya kumwamini huyu Mungu. Kuna namna, kuna wakati mwingine unatakiwa ufikie useme, mimi siishi kwa ajili ya chips, ninaishi kwa sababu kuna mwanaume amenipa uzima, na huyu mwenye uzima atanivusha hapa. Vitu Vingapi? Umepata hasara mara ngapi? Umepoteza muda wako mara ngapi kwa vitu ambavyo vya kawaida havina matokeo, vitu havina faida? Wakati wote wewe ni kulialia. Kwa sababu gani? Umetoka kwenye ufahamu. Shetani anakuletea kitu, anakuambia, anajua kabisa huyu hapa achomoki, ana shida, huyu achomoki, anakuletea lijitu, una shida ya kodi, ngishia ile utanaishi na mimi utanizalia. Sasa na wewe unaona maisha ninayoyapitia, umekula hasara, umepata hasara mara ngapi? Jitafakari wewe. Una matokeo ya huyu Kristo uliyemwamini. Shetani hana njia nyingine zaidi ya kukuletea vitu vya mwilini ili utoke kwa kumwamini huyu Kristo. Kwa sababu anajua macho yako yanaona vitu vya mwilini kwa asilimia kubwa kuliko kuona vitu vya ndani, kuliko kuona matokeo ya kitu utakachoenda kukipata kwenye uzima. Amini huyu Yesu angekubali hapa, usingekuwepo hapa. Umepata hasara mara ngapi? Vitu vingapi vimekutoa kwenye matokeo ya imani? Vimekuchomoa kwenye imani. Umepata hasara kiasi gani? Hauna matokeo. Uko hapa hauna matokeo, huelewi. Unatamani uvuke, lakini kuna vitu vinakuja vya mwilini vinakurudisha, unabaki pale pale. Mwisho wa siku unasema Mungu hanisikii, Mungu hanioni, Mungu wetu yuko ndani. Unatoka unarudi nyuma, unaenda unarudi, unaenda unarudi, uko pale pale. Nini? Hauna matokeo ya imani. Umepata hasara kiasi gani? Jitafakari, mwambie Mungu, kweli nimepata hasara. Kuna vitu vimenirudisha nyuma, vimenikwamisha. Mwili nilisema kazi yake ni kupiga kelele, na mwili haupigi kelele hivi hivi. Kazi yake ni kupigia kelele ili ndani kusizungumze. Lakini ni kwa Mungu anakupenda bado, anakusudi na wewe. Mungu ana mpango na wewe. Mungu hawezi kukuacha. Haya maneno yamekuja ili kukuchomoa mahali fulani, ili ujue ni kitu gani kinakukwamisha, ili ujue ni kitu gani kinakurudisha nyuma. Nakwambia Mungu anakupenda. Mungu bado anakupenda. Bado kuna mbegu ndani yako inatakiwa yote ilete matokeo ya imani. Na ndio maana bado una afya, una uzima, kwa sababu Mungu anataka aone matokeo ya hiyo mbegu.